Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Rais William Ruto hataki kumwona Gideon Moi karibu na yeye. Kivipi? Ruto aliandika katika mtandao wake wa kijamii siku ya leo huku akisema hivi. William Ruto akaandika hivi: Gideon Moi, your Standard Media's 5 days a week extortionist propaganda headlines on me and my administration's transformative track record will get you nothing and nowhere. Blackmail to yield to your greed. Never. Kenya belongs to all Kenyans, not you alone. Jaribu 8 days a week, do your worst. Huyu ni Rais William Ruto anamshambulia Gideon Moi kwa sababu anahusishwa kuwa mwenye kituo cha Standard Media Group, tuseme KTN vile inadaiwa. Gazeti la The Standard ni kampuni inadaiwa kuwa ya Gideon Moi. Imekuwa ikimwanika Rais William Ruto na kumkosoa kila wakati. Juzi tuliona KTN ambayo inadaiwa kuwa ya Gideon Moi na Standard Newspaper wakifichua na kusema ya kwamba ahadi za uongo ambazo Ruto aliwahi kuzitoa na kipindi cha kwanza akiwa mamlakani kinaelekea kuisha pasipotimiza ahadi alitoa kwa Wakenya. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, bonyeza alama ya like ambayo ipo hapa chini mwa kanda, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele ili wakati tutakapoweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification ya kufahamisha tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Without wasting your time, back to our analysis. Sasa kwa sababu KTN na Standard Media Group zinaonekana kumvamia na kumwanika yale ambayo Ruto bado hajafanya tangu aingie mamlakani, Ruto aliweza kukasirika na kumfukuza Gideon Moi Ikulu kwa kusema ya kwamba hataki hata kumuona, na hata akiona ni vema anaweza kuendelea zaidi ya vile amekuwa akifanya kupitia gazeti lake la The Standard na kituo cha KTN ambao wameonekana kumwanika Rais William Ruto kila wakati. Na nimeona Standard Media Group wameweza kujibu madai hayo wakisema ya kwamba Standard Group calls out President William Ruto over his remarks on the paper's coverage of his administration. Questions the non-payment of 1.2 billion dues. Vows to keep pursuing the truth. Ni kama Standard Media Group imeanzisha vita vikali kwa Rais William Ruto. Ndio maana wanaendelea kurusha vijembe kila wakati kwa Rais William Ruto. Na wakati tunachanganua siasa hizi kwa undani, kuna kaukweli ambao ama ambacho kanaendelea kuonekana kupitia vita hizi kati ya Gideon Moi na Rais William Ruto. Kivipi? Kwa nini Ruto anaonekana kurusha mashambulizi kwa Gideon Moi na kumlaumu na kampuni yake vile inadaiwa ya Standard Media Group? Point number 1. Serikali ya Rais William Ruto haina nafasi ya kumkabidhi Gideon Moi. Unajua Gideon Moi angewania kiti cha useneta katika uchaguzi mdogo uliofanyika mwaka jana katika kaunti ya Baringo anakotoka ye mwenyewe. Lakini baadaye tukaona Gideon Moi akiwa Ikulu wakitembea na Rais William Ruto. Baadaye tukaona Ruto akisafiri kuelekea kule Baringo hadi penye babake Gideon Moi alizikwa, aliyekuwa rais mstaafu marehemu Gideon Daniel Toroitich arap Moi kwa kaburi lake, wakatembea pale hapa na pale, shughuli hapa. Sasa ikabidi Gideon Moi aache kuwania kiti cha useneta katika kaunti ya Baringo katika uchaguzi mdogo uliofanyika. Wengi wakasema huenda Gideon Moi ameahidiwa kupewa nafasi katika serikali ya Rais William Ruto, maybe kuwa waziri wa wizara fulani ama awe balozi, hatukujua ndani. Lakini ni kama amekuwa akisubiri, hakuna chochote kimefanyika hadi kufikia sasa. Na sasa inasemekana ndio maana vita hizi zinaendelea. Sasa anazungumza hivyo ili iwe kizuio kwa Gideon Moi kumwendea Ruto kumuuliza maswali mawili matatu, mbona ukaniahidi bado sijapata nafasi katika serikali na niliacha kiti, kulikuwa na nafasi iliyokuwa wazi, ningewania kiti cha useneta nishinde. Sasa ndio maana tofauti hizi zinaendelea kushuhudiwa kwa sababu serikali ya sasa haina nafasi kwa rais kwa Gideon Moi. Number 2, Ruto anamvamia Gideon Moi kwa sababu Standard Media Group attacks him every day. Unapoamuka unaona Standard Newspaper inamvamia Rais William Ruto, inaanika hela vile zinatumika, safari zile ambazo anaenda kule nje, ndege anamiliki anaenda nayo, inatumia hela ngapi kwa dakika moja, inatumia hela ngapi akienda na siku 7. Mahali popote Ruto ameanzisha miradi ya maendeleo, KTN inaonyesha. Sasa huenda ndio maana tunashuhudia vita hizi vikali, kwa sababu maybe Ruto angetarajia, kwa sababu Gideon Moi mtu wa nyumbani, angemsaidia kupitia vyombo vya habari ambavyo Standard Media Group inamiliki kuhakikisha ya kwamba anamuuza vizuri ikilinganishwa na vile sasa hivi wanaendelea kumshambulia. Ikumbukwe ya kwamba hata Ruto mwenyewe wakati alienda mazishi ya huyu ambaye anaitwa huyu waziri Chirchir, wakati mzazi wake alizikwa, Ruto alionekana akizungumza Kikalenjin, akasema ya kwamba mmenitesa nyinyi wa Kalenjin, naenda kutafuta kura kule nje na nyinyi mko na kura hapa, hamtaki kujisajili mupate vitambulisho, muwe wapiga kura, mnaniletea kazi ngumu, naenda kutafuta kura kule nje. Sasa hii kazi ngumu ndio hata Moi ako nayo licha ya kutoka katika jamii moja. Ndio maana vita hizi tunaendelea kushuhudia kati ya viongozi hawa wawili. Lakini tutaendelea kufuatilia tuone ni kipi ambacho kinaenda kufanyika, kwa sababu kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na Gideon Moi alikuwa ametoa vitisho, ingawa alizungumza kwa lugha ile ya kwanza ya Kikalenjin. Kuna wakati alisema ya kwamba anapanga, kuna yale ambayo ni makubwa anaenda kuyazungumza. Kwa hivyo tunasubiri tuone Gideon Moi ni kipi ambacho anaenda kuzungumza yeye mwenyewe pasipotumia Standard Media Group, tuone ni kipi ambacho anaenda kukizungumza, ama ni kumwaga mtama, you never know. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Lakini ikiwa hauja subscribe, subscribe, washa kengele ili kuendelea kupata taarifa hizi kemkem kila wakati. Kwa heri kwa sasa, mpenzi mtazamaji, mheshimiwa.